Kupitia Instagram, meneja wa Phina D-Fighter, ambaye pia hapo awali alikuwa akifanya kazi na Marioo, amesikitishwa na kauli ya Mkubwa Fella ambaye katika mahojiano fulani amebeza yeye D-Fighter kushinda tuzo ya TMA, Tanzania Music Awards, kipengele cha meneja bora. Ameshare picha ambayo inamuonesha wakati alipokuwa anapokea tuzo hiyo na pia clip ya mahojiano hayo ambayo Fella amefanya hivi karibuni na Mjini FM katika kipindi cha The Industry ambacho huwa kinaongozwa na Soggy Doggy. Sikiliza kile ambacho Mkubwa Fella alisema.
Issue za TMA kuna watu walidiriki kusema kabisa mchongo hatuutaki.
Hatutaki.
Hatutaki mieyusho.
Na kwa nini labda niseme kwa nini walisema hawataki? Walikuwa wanasema hawataki, ulikuwa hauendi vizuri. Unajua juzi kati hapa imefanyika mameneja bora afu Kagawa Underground. Sasa wewe utautaka kweli? Kagawa Underground kama nakumbuka si mwaka jana. Wewe mwenyewe umjui.
By the way ni D-Fighter.
D-Fighter.
Wewe mwenyewe umjui.
Yeah.
Namjua.
Umeona? Sisi hatupo, sisi tumekufa.
Yeah.
Nikose mimi labda mimi nimezeeka. Tale.
No, mlifuata zile taratibu za kujisajili sababu kulikuwa na utaratibu na kipindi hicho kama nakumbuka mpwa.
Kuna muda mwingine nisikize mimi basi. Kuna muda mwingine inatakiwa tuzo heshima tu. Sio mpaka ni apply nishindane na watoto. Mimi sijaomba hizi. Sijaandika eti nataka niwepo hivi na nimkwambie Sogi hebu nipigie kura au wewe nipigie kura au dada.
Kutokana na klipu hiyo, haya ni maneno ambayo D-Fighter ameandika kwenye Instagram. Asante Bongo Flava. Wahenga hawakukosea waliposema samaki ana mengi ya kuongea lakini mdomoni maji. Juzi nilipigiwa simu nyingi sana na wadau na wapenzi wa sanaa waliofuatilia mahojiano ya meneja mkongwe Mkubwa Fella katika kituo kimoja cha radio. Katika mahojiano hayo Mkubwa aliteleza, maana kiheshima wanasema mkubwa hakosei. Alisikika akibeza mimi kupewa tuzo kama meneja bora na kuona sikustahili kuibeba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya tuzo za muziki Tanzania. Yote 9 10, Mkubwa akaonyesha hata kutojua jina langu na pia kuonyesha watangazaji wasinijue. Bila kupepesa macho na bila kuvunja heshima ya wakubwa wetu, ni wazi Mkubwa alikosea sana. Alinikosea binafsi, ameikosea taasisi iliyoandaa tuzo na amekikosea kiwanda chetu cha burudani. Naomba hapa nimkumbushe kuwa mimi sio manager underground kama alivyoniita. Kutokuwa kwenye generation yake hakunifanyi niwe underground, maana nimewasimamia wasanii wengi kabla ya hawa wanaovuma sasa hivi, ukianzia kwa Mesen Selekta, Pam D, Ray C, ndio nikaja kumtoa Marioo kuanzia wimbo wa kwanza hadi sasa anafanya vizuri, na hata Phina nimemchukua wimbo wa kwanza hadi leo anafanya vyema kwenye kiwanda. Wasanii wote niliowasimamia wamefanya mambo makubwa ikiwemo kushiriki tuzo za ndani na za kimataifa bila kuwepo kwenye lebo yoyote. Je, Mkubwa bado ni underground wakati tunakutana na wasanii wa lebo yenu kwenye matuzo na madili huko, au hatutaki kukua mbele ya macho yenu? Tumekuwa tukipokea kejeli na vijembe vingi na kauli za kuonyesha tunabebabebwa, au hatustahili tupatacho? Tumekaa kimya muda mrefu, ila kwa sasa hapana. Maji yamepungua mdomoni, wacha tuseme. Mnatuchukia bure wakati familia zenu zinajirekodi nyimbo zetu. Mafuriko hayawezi zuiwa kwa mkono, na kila jambo lina nyakati yake, na huu ni wakati wenu, kubalini tu. Tunajua mnapenda nyimbo zetu and tutaendelea kutoa nyimbo nzuri na tutaendelea kuchukua tuzo, maana sisi ni wale. Na kubwa, tunza heshima yetu ili nasi tutunze ya kwako. Ukubwa ni dhamana, usitumike vibaya. Maneno ya D-Fighter hayo ambayo kiukweli anaonyesha kusikitishwa na kejeli ya Mkubwa Fella kuhusiana na tuzo yake. Hebu niambie mtazamo wako ni upi? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.